Naam, shukrani sana mtazamaji, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini katika runinga yako ipendayo ya MBCI. Kumbuka ni kipindi chako cha uongozi kuweza kuangazia masuala ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya, na moja kwa moja vile vile kukupatia nafasi na mchango wa kuweza kushirikishwa na kuhusika katika mchakato huu wa uongozi. Na siku ya leo mtazamaji, vile vile tutakuwa tukipigia darubini Bunge la Afrika Mashariki maarufu kama EALA na vile vile nafasi yake katika kuweza kuangazia maendeleo na miradi ya maendeleo katika jumuiya hii ya Afrika, na vile vile tutakuwa tunapigia darubini hali ilivyo katika nchi yetu ya Kenya, wanasema kwa lugha ya Kimombo State of the Nation. Niko na mgeni mashuhuri sana kutusaidia kuangazia swala hili kwa kina zaidi, ni mbunge katika bunge hili la Afrika Mashariki, Mheshimiwa David Ole Sankok ambaye atakuwa nasi katika kipindi hiki kwa usiku wa leo. Mheshimiwa, naam, karibu sana na hongera sana.
Asante sana.
Naam.
Yes, kwanza shukrani sana kwa kuni host hapa.
Kweli kabisa.
MBCI ni TV ambao tunaipenda kwa sababu it is not bias.
Naam. Kweli.
Inaelezea maneno venye iko. So asante sana.
Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tu katika maeneo haya katika chuo hiki cha International Leadership University tukafanya mahojiano na wewe wakati ambapo ulikuwa seneta mteule.
Nilikuwa mbunge mteule na tulikuwa bado tunatafuta kura wakati huo.
Mbunge mteule.
Bado ulikuwa unajua, ulikuwa unanistua tunapikana na deep state, sijui na system.
Naam, na ulikuwa na imani sana ya kwamba hii serikali ingeweza kupata ushindi.
Of course nilijua
Nini ambacho ulijua ambacho Wakenya wengi hawakujua?
na vitu mingi. One of them is that Uhuru Kenyatta was not the owner of Jubilee. Jubilee was owned by so many people, including myself. So we package Uhuru on our behalf.
Nyinyi mkasambaratisha juu.
So we knew wakilete maneno, we'll just unpackage him. Na tunajua we'll package somebody else, and we ended up packaging again William Ruto.
Lakini hamukuwa.
And he's elected now.
No.
He's now the president of the Republic of Kenya. And possibly he will be the first president of the United States of Africa in 2032.
2032.
Yes.
Kufikia sasa ni nini ambacho kimekuridhisha sana na uongozi wa Rais William Ruto?
Of course, William Ruto uongozi wake ni thabiti, ni ile ambao alikuwa ametuahidi Hustler Fund. Unaona imekuwa angalau tumekuwa na changamoto ya kiangazi ambao mimi natoka katika eneo la wafugaji. Kiangazi ilitukaba sana, ambao kiangazi hatujaiona in the past 40 years. Lakini kwa wakati huu hatukupoteza maisha. Kwa nini? Kwa sababu aliweka mikakati ya kutosha kwa sababu yake bottom up economic model na mambo ya hustlers. Alijua wale ambao watapata njaa kwanza sio wadosi, sio viongozi, ni wale ambao wako chini, na kwa sababu alizingatia kuwaangalia, ndio sababu hata angalau tulipata kiangazi ambao hatujawahi shuhudia kwa miaka 40 iliyopita. Hakuna mtu alipoteza uhai.
Japo kiangazi vile vile mheshimiwa, imekuwa ni tatizo sugu ambayo vile vile imeathiri maeneo sana ya kaskazini mashariki na vile vile maeneo ya bonde la Ufa hususan miongoni mwa wafugaji.
Yes.
Na unafikiria kwamba kuna tatizo la kudumu katika hii serikali?
Yes, kwa sababu already rais wetu ametuambia tutapanda miti bilioni 15 na ametuwekea msichana mmoja wa jamii ya wafugaji ambaye anaitwa Soipan Tuya ili aweze kukuza mazingira including hizi misitu zetu, na hapo tu kwa sababu you feel the pinch of the shoe if you are the wearer. Kwa hivyo sisi ambao tumepata hii janga la kiangazi kama wafugaji, tukiwa na msichana wetu, na unajua msichana pia ni mama, kwa hivyo yeye ndiye anajua chakula haipatikani, na kwa sababu tu ameelimishwa na rais wetu ya kwamba chakula haipatikani kwa sababu ya kiangazi, na kiangazi inaletwa kwa sababu ya kukosa miti. Kwa hivyo watatuongoza ili tuweze kukuza mazingira, na baadaye tutapata mvua ya kutosha na tutakuwa comfortable kama nchi. Hata kama tumekuwa na hiyo changamoto yote, rais wetu alituambia atarudisha bei ya unga chini, na kwa kweli ilikuwa 230, 250, ikakuja mpaka 160. Hakuna mahindi tumeshavuna, lakini kwa sababu ni kiongozi ambao anaweka mikakati ya kuhakikisha ule mtu wa chini, kwa sababu wale wadosi hao watanunua hata ikiwa 300. Na pia hata kama tulitoa subsidies ya mafuta ya petroli, bado bei imebaki kama ile ambao Uhuru alikuwa nayo, kwa sababu Hiyo pesa ya serikali ilikuwa inaibiwa tu, haikuwa inasaidia petroli. Otherwise petroli ilikuwa bei yenye ilikuwa kwa ile regime ambayo iliyopita ya Uhuru na ndio iko kwa wakati wa sasa, lakini hiyo subsidies ilitolewa ikawekwa kwa mbolea, kwa sababu rais wetu anajua you can subsidize consumption, because consumption ni kama mtu kukupatia samaki, but if you subsidize production ni kama ule mtu mwenye amekufunza venye utatoa samaki mtoni.
Mtoni.
Kwa hivyo utaamka asubuhi, sio lazima unipitie, unaenda mtoni na ndoano yako unajitolea samaki. Once tumekuza chakula by subsidizing production, basi chakula itakuwa kingi na unajua supply and demand curve. Supply ikuwa mingi ya chakula na demand inakuwa chini na bei inakuja chini.
Na mojawapo ya mikakati ambayo serikali hii inachukua, mheshimiwa, ni ya kwamba vile ambavyo Wakenya wengi sana wanahisi ni ya kwamba hii serikali inataka kuweza kuwatoza ushuru kwa makali ya aina yake ambayo Wakenya wanadhani ya kwamba hawajawahi hisi tangu Kenya ilipojipatia ushuru.
Unajua kidogo umeelewa ya kwamba ushuru imetolewa kwa eneo mingi sana, kwa sababu ya kwanza hakuna ushuru ambao inatozwa mbolea, and that is why tumeweza kupata mbolea na 350. So wakulima wanafurahia. Unasikia? Ushuru kwa maeneo zingine zilitolewa, ushuru kwa eneo ingine inaongezwa. Kenya nyinyi hamtuambii ni ya kwamba hata budget yote ambayo imeshaisomwa katika nchi ya Kenya, kuna wakati ambao unasikia ushuru imeongezwa kwa pombe, imetolewa kwa mafuta, imeongezwa kwa mafuta, imetolewa kwa sigara. Kuna always hiyo balancing ya kuangalia utabalance namna gani. Lakini kwa sababu saizi kuna watu ambao wanataka kuonyeshana ya kwamba Rais William Ruto hata angalau ako na miezi 8 ya kwamba anataka kuangusha uchumi, anataka kuharibu uchumi, hawaangazii maeneo ambao ushuru imepunguzwa. Wanaangazia tu ile ambayo imeongezwa. Na kwa budget yote lazima kuna eneo ya kuongeza na kuna eneo ya kupunguza.
Wale ambao labda wanahisi hivi ni wale ambao labda pale mwanzoni serikali iliweza kusema ya kwamba ni wale mahustlers ambao hata kwa mujibu wao ni ya kwamba kwanza walikuwa wanataka serikali iweze kuwapatia hii nafasi ya kuweza kupata vile ambavyo wanaweza wakapata pato lao la kila siku, kisha baadaye sasa iweze kuwatoza. Lakini sasa wanashinda watatozwa nini?
Ushuru gani wewe imeongezwa? Ushuru gani ndio imeongezwa? Wewe nijibu. Ni ushuru gani imeongezwa? Hustlers hawajaongezewa ushuru, kwa sababu hustler ni ule mtu ambao bado anajikokota pale chini ili akuje juu. Wala ambao wameshafika juu wenye wanaweza lipa ushuru, iko shida gani wakilipishwa? Na wala ambao hawana tujaribu kuwasaidia. Wakulima wamekuwa na shida, and that's why tulisema kwa sababu tumeongeza ushuru kwa mbolea ilikuwa 7,000. Tumeongeza ushuru kwa farm equipments ilikuwa ni shida. Tumeongeza ushuru hata kwa hustlers wanaitwa walemavu, mpaka hizi kununua crutches imekuwa ni tabu. Imepunguzwa huko pote. Yes, sasa kuongezwa ushuru labda kwa mishahara, kuongezwa ushuru labda kwa mafuta ya magari, unaona pia kuna pahali imepunguzwa, na pahali ambayo imepunguzwa ni pahali ambayo inasaidia hustlers. Unless uelewi maana ya hustlers, au uelewi maana ya bottom up economic model. Bottom up economic model, we make sure kila mtu ataweza pata chakula.
Ni kweli mheshimiwa, vile
Lakini ndaongeza ya pombe kwa sababu sio lazima upate. Ndaongeza ya sigara kwa sababu sio lazima ufute hiyo sigara. So hiyo iko sawa.
ya mafuta wanasema ikiongezwa kuna vile ambavyo sasa itaathiri hata hizi bidhaa zingine.
Unajua ya mafuta, what they have done is to balance VAT inakuanga 16%. Kwa hivyo VAT wache ikuwe across the board 16%. Mtu mwingine asiuze mafuta anasema niliuza maziwa so that alipe. Unajua maziwa ni 16%. Sasa utajifanya ni mafuta unauza ndio ulipishwe 8%. So wacha yote ikuwe 16%. Anyway, nchi zingine, unajua mimi ni member of East Africa Legislative Assembly. Nasimamia nchi 7. Na nikikombea na hizo nchi 7, VAT yetu ndio bado iko chini. Pale pengine ni 22%. So tuseme tu ukweli. Lakini watu hawataki kusema ukweli kwa sababu unataka Chafua mwenzako akiwa uongozini.
Na ndio vile ambavyo mheshimiwa, kwa sababu tunajua kwamba hii serikali vile vile imekuwa katika kipindi hiki imekuwa ikitumia bajeti ya serikali iliyopita ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Naam, vile ambavyo unafikiria kwamba kwa sababu saizi kuna huu mdahalo wa mswada huu wa fedha wa mwaka 2023, na tunajua kwamba kuna wale ambao wanakosoa, lakini kuna wale ambao wanasema kwamba hayo mapendekezo yanaweza kuinua hii taifa na kuweza kuipeleka mbele sana katika masuala ya kiuchumi. Binafsi unachukulia vipi huu mswada?
Unajua, tumekuwa tukiomba na hakuna kitu mbaya kama kuomba ili kulipa deni. Ni kama kuchimba shimo la choo ujaze shimo lingine la choo. Tumekuwa tukiomba ili tulipe hata wafanyikazi. Sasa ndugu yangu, nchi itaendeshwa namna gani? Hata wewe mwenyewe unaomba na style, unaomba ambao unajua unaweza. Hata bank yenyewe inakuangalia uwezo wako wa kulipa, mshahara ni kiasi gani. Haiwezi kukupatia loan ambao mshahara yote utakuwa ukilipa loan. Wanakupatia at least 30% ndio utakuwa ukilipia loan, ndio ile mahitaji ingine uipate. Na ndio sababu tumesema ili tuweze kupunguza hii maneno ya kuomba, kwa sababu tumepata budget ambao kila wakati ni kuomba. Lazima kwanza tukate yale ambao tunasema non-priority areas, yale ambao sio ya maana. Sio ya maana ati wewe ukiwa mdosi wa ofisi, executive director, tukununulia gazeti, wewe enda ujinunulie. Hata chai, enda ujinunulie hiyo chai, kwa sababu hustlers huko hawana chai. Unajua ndugu yangu, kuna pahali ya kukata. Na hata nikupatie tu example, kila ofisi ya serikali inakuanga na choo. Tissue paper yenye serikali inanunua labda ni milioni 1 kwa siku. Ukihesabu na shilingi 50-50, kwa sababu saa zingine wanaongeza bei, hiyo ni milioni 50 kwa mwezi, I mean. So tukisema tu wacha watu wajinunulie tissue, wajinunulie gazeti, wajinunulie chai, hakuna haja ya maua. Kama unataka maua, panda maua hapo nje, utakuwa ukijitolea kujiletea kwa ofisi. And then because it is not a priority, kwa sababu pahali tumepata hii uchumi, survival sasa, sio mambo ya what we call it's no longer luxury, it is about survival.
Naam. Na mheshimiwa, unafikiria kwamba kwa mujibu wako, kwa sababu kuna hilo swala ambalo umeweza kusema ya kwamba mojawapo ya mbinu ambazo hii serikali imeweza kutumia ni kuweza kupunguza matumizi.
Matumizi ambayo tunasema sio lazima. Hata hii masafari ya nje tu watu wanaenda kubenchmark, hizo zote imepunguzwa kidogo ili tuweze kusave, ili tusiombe pesa mingi. And that's why rais wetu ilikuwa inatakiwa kwa ile budget ambayo ilipitishwa aombe zaidi ya bilioni I think 900, lakini akapunguza na bilioni 300.
Naam.
You see, kwa sababu ya kujaribu kuweka tu hiyo mikakati.
Na ni swala nzuri sana hilo mheshimiwa, katika hiyo kuweza kupunguza deni. Naam, unafikiria kwamba basi itakuwa ni wazo ambalo ni bora zaidi na itaweza kusaidia serikali kwamba inapunguza kiasi cha deni ambacho imekuwa ikichukua, na vile vile kuna deni ambayo vile vile serikali itaweza kulipa, na hizi fedha ambazo zitakuwa zikipatikana kutokana na huu ushuru, serikali unafikiria kwamba itaweza kumudu kulipa hayo madeni na vile vile kuangazia miradi ya kiuchumi ambayo itaweza kusaidia Wakenya?
Exactly, hiyo ndio kazi. Kwanza tukishatoa deni tupunguze, ni kama kupunguza mizigo ambayo ilikuwa kichwa yako, utasikia nafuu kidogo. Alafu baadaye hiyo pesa ambao tungelipa nayo deni tutaweka kwa barabara, tutaweka kwa miradi zingine. Kwa hivyo najua uchumi itaweza chukua muda kidogo kama miaka 3 hivi, lakini ita stabilize. Utaona maendeleo ambayo hujaiona. Hizi ndio nchi ambao zimeendelea kama kina Singapore, zilizingatia. Sio maneno tu ya, unajua, and that's why tulikuwa tunawaambia Wakenya kuna tofauti ya hustler na mtu mwenye amezaliwa akiwa kazi yake ni kutafuna, hajui kutafuta. Sisi kama hustlers tumejitafutia, so tunajua kutafuta. So hii balancing ya bank na hii maneno ya madeni ama nini, hizo ndio vitu tumekuwa tukibalance. Lakini kuna mtu amezaliwa kwa jamii ambao baba yake alikuwa bilionea, anatafuna anatafuna, ameshindwa kumaliza. Shamba ilikuwa 6 million acres. Ukiuza hata 1 acre per month, you need 6 million months kumaliza hiyo shamba. So kazi yao ni kutafuna, wajui kutafuta, na wakipata serikali hivyo hivyo tu ndio wanafanya. Lakini saa hizi sisi kwa sababu Rais William Ruto alianzia chini, Anajua alifanyaje, akabalance hivi, akachukua mkopo hapa, akajenga ka hoteli hivi, akalipa namna hivi. Hivyo hivyo tu ndiye atafanya serikali na inuke.
Naam, tuko na Mheshimiwa David Ole Sankok, ni mbunge katika Bunge la Afrika Mashariki maarufu kama EALA, na siku ya leo tuko naye hapa hivi kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini, mtazamaji, tukiangazia nafasi na vile vile mchango wa bunge hili katika kuweza kuangazia masuala ya kiuchumi katika kanda hii ya Afrika Mashariki na vile vile kuweza kuangazia hali ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya. Unaendelea kujumuika nasi mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook, Twitter na YouTube vile vile ni anwani Mwanga Uongozini. Tunachukua tu pumziko la muda mfupi kuweza kupiga tama la mate, tunarejea na mengi zaidi.